Mambo, unaitwa?
Fiti sana. Hadi sijakunywa soda bado, acha nisikie soda kiasi kwanza.
So unakaribishwa kwanza.
Naitwa Rogers.
Oh, mi naitwa Jamila.
Oh, Jamila.
Mm.
So usiniambie.
Unataka kuambiwa nini?
As in, nini imekufanya ukakuja uko single sahi?
Juu sijapata mtu mwenye ananitosheleza.
Kukutosheleza aje sasa? Unajua hapo kwa kukutosheleza sielewi vizuri hapo.
Si mwenye ananitosheleza kimfuko. Mm.
Kimfuko tu ndo hujatoshelezwa poa ama?
Kimfuko, kwa kitanda, vitu mingi.
Eh, sasa kwani lazima utoshelezwe kwa kitanda?
Mm. Mm. La sivyo si nitaenda nje.
Eh, sasa kile ilifanya ukosane na mtu wako ni hakukuwa anakutosheleza ama?
Mm.
Alikuwa one minute man?
Hata one minute ni mingi.
Eh, kwani mi hapa mi nimekuja kutafuta match.
Mhm.
Nataka mtu simple hapa. Naona uko msimple, ni venye sijakujua poa bado, unajua.
Mm.
Inafaa unachukua time kwanza ndio ujue mtu vizuri.
Mhm.
Ndio ujue situation yake poa.
Unataka kujua nini nikuambie?
So unajua hapo ukisema unatafuta mtu anakutosheleza pesa, unajua hapo sijakuelewa poa bado.
Kuna mapenzi bila pesa?
Pesa siwezi sema hivyo, unajua pesa mtu anatafutanga baadaye.
Sasa acha nikuulize. Tutakaa tu tuangaliane tukule mapenzi.
Hapana, unajua lazima ukuwe una hustle, unajua mimi kama mimi natafuta dem mwenye anajituma kwanza kwa kazi.
Mhm. Mhm.
Alafu obviously mimi najitambua, mi najituma kwa kazi. Mi ni independent person. Sa wewe ukisema tu unatafuta mtu ako na pesa, ndio sikuwa nakuelewa poa.
Sijasema mtu mwenye ako na pesa. Mtu mwenye ananitosheleza.
Mtu anakutosheleza kwa pesa.
Eh.
By the way, kwanza unafanya kazi gani yenye hiyo pesa yenye uko nayo haiwezi kutosheleza?
Niko na biashara yangu, si ati hainitoshelezi. We kama mtu wangu kuna vitu unafaa kunifanyia. Unaona? Si ati mi watu wanafanyiwa mi sifanyiwi.
Kaa gani? Kitu kaa gani hiyo ndio unataka ufanyiwe?
Si una surprise surprise mtu tu hapo hivo.
Unajua unaona kile iko
Mm.
ukiwa jamaa lazima nikupeleke out hivi.
Mhm.
For example wewe niseme kama tuna date kupeleka out, lakini ukisema ati unatafuta mtu ako na pesa hapo sasa,
Mhm. Sijasema mwenye ako na pesa.
hivyo ndio umesema mtu anakusatisfy kwa pesa.
Mwenye ananitosheleza. Si lazima nikuitishe ndio unipee.
Oh.
Mm.
Alafu hata sijakuona ukikula, kwani
Si kwani nitakula nikiongea?
Si unakula tu unakuwa free.
Nakusikiza.
Una relax.
Mhm.
Sasa nataka uniulize swali
Gani?
yoyote tu.
We relationship yako ya mwisho iliisha lini?
Mimi
Mm.
sikuisha, yani tuliachana tu roho safi about 2 months ago.
Mliachana mbona?
Mambo moja tu mbili, unajua inafikanga mahali mtu hukosananga na mtu,
Mm.
but unajua unafaa tu unaelewa, alafu hiyo story inaisha tu.
Mlikosania nini?
Nilimpata akicheat sasa.
Eh, kwani mnapatanga mwenyewe hampatuangi?
Unaona, acha nikuambie kitu moja.
Mm.
Not all men wanakuanga cheating.
Mm.
Unajua kuna wase mi kama mimi nakuanga hustling most of the time.
Mm.
Sasa hadi hiyo time ya kusema ati na cheat ati yo nini hiyo, hawezi nipata ati na cheat oh.
Mm.
I'm a busy person.
Kwani ilikuwa relationship ya for how many months?
From January to mwaka ilianza nikiwa na bado na mpoa mwingine. Unajua mwaka mpya mambo
Mhm.
mwaka sasa ndio ilianza nikapata huyo dem. Tukapush push hapo kiasi. Then after some time Nilipata acha before hapo kwanza ndio before tukosane, nilikuwa nishampata kwa scandal tena bado akiongea na jamaa mwingine. But mi nakwanga mse understanding, nikamsamia first round. Saa round ya pili nikasema kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa. Sasa mi nikasema hiyo siwezi run through shit yenye haiko. Sasa hivyo ndo tuliachananga na huyo dem tu, lakini nilimwacha roho safi, nikamwambia cheki, kama unapenda huyo jamaa kaa na yeye.
Kwani walikuwa wanaongea ama uliwapata wakifanya mambo ingine? Kwani mtu hawezi kuongea na kijana?
Kuongea unaweza ongea, lakini unajua, acha nikwambie, sasa hii si ni watu wakubwa, huwezi nipima tu nikikuona. Unajua mtoto ndo unaweza mdanganya, lakini msee kaa mimi nikiona text messages naona hapo umeandika "Let's meet up on Friday", alafu the next thing nakupata tena unamcall hapo, si unaona inakuwa anything fishy?
Si unaweza meet na beshte yako?
Hapana. Sasa unaona kile iko.
Mdem hawezi kuwa na beshte boy.
Hmm? Dem anaweza kuwa nayo, lakini sasa unajua kucheat na unajuanga, si lazima uambiwe. Unaona tu mtu akikucheat. Na wewe mbona uko kwa relationship?
Si nimekuambia sijapata mtu wa kunitosheleza.
Na last relationship yako ilikuwa siku gani?
Eh, kitambo siwezi kumbuka.
Kitambo kitambo aje?
Last year.
Last year.
Mm.
Last year mwezi wa ngapi?
Huko April, May hapo.
Wewe unataka kusema kuanzia April mpaka sahii tumeshapita April, tunaenda mpaka
Kuna tu na zile hizo sasa hata si relationship. Ile tu ni kama lust, mtu amekubamba, alafu hivyo tu inaisha.
Oh, kwa hivyo wewe ni msee wa one night stand, si ndio?
Hiyo si one night stand. One night stand ni mtu hujui.
Si hivyo ndo unasema sasa, unasemaje ati haikukuwa relationship?
Huyo ni mtu tumejuana. Unajua relationship ni mtu mmedate for a long time, like tuseme more than 3 months. Lakini hizi sasa hii ya mwezi ama wiki 2, hiyo si relationship.
Hiyo ni definition yako. Mi unaona relationship naweza kupata leo, bora unajua relationship cha muhimu ni kuelewana. Naweza kupata leo jioni na tukue in a relationship. Si duration. Wewe sasa ukisema 3 months ati si relationship, hiyo inamaanisha uko interested na relationship hata hiyo with that person kwanza.
Mi unajua lazima nikujue. Siwezi date mtu sijui. Siwezi anza kusema niko in a relationship na mtu sijui. Siwezi kujua in one day.
Oh, sasa nini ndio mtu anaweza fanya ndio mjue vizuri? Mi nataka tujuane saa hii, hakuna ati cha kesho ati oh.
Hatuwezi juana sahii, naweza ficha traits zangu.
Hakuna kitu unaweza ficha.
Si mimi nakwambia. Wewe unaweza jua mtu na one day?
Si lazima mjue in one day, lakini
Si ni process tu.
kuna vitu tu unaweza msoma tu moja mbili tatu ujue huyu jamaa si lazima niendelee kumjua. Unaona?
Ebu wewe umenisoma vitu ngapi tatu?
Sasa kaa wewe. Wewe kwanza wewe unakaa mshy. Venye nakuona hivi.
Ingine?
Ingine uko msimple, ingine ni kitu uko msimple. Unajua mi bado napenda mtu msimple, mtu natural. Si kama dem unampatana na yeye kwa Perfect Match leo, amepiga makeup, ukienda na yeye kwa nyumba unashtuka. Better ujue kile una deal nayo tu saa hiyo ndio unajua venye utafanya na yeye. Kuliko mtu akiwe pretense pretense, alafu baadaye ukimuona unashtuka tu.
Oh. Basi unasoma mtu mbio. Ingine?
Ah, hiyo sasa imetosha. We labda uniambie kile acha nikuulize kwanza. What do you find attractive kwangu hivi?
Kwako.
Mm.
Voice, your voice. Nini ingine?
Si voice yangu tu ni kawaida tu hiyo.
Ina attract msee.
Ah, alafu ingine?
Uko huna kiherehere, uko calm.
Mi venye acha niseme ati oh, But mi nakuanga tu msimple tu, unajua unafikanga age limits fulani, mtu anafanga anakuwa tu ametulia tu.
Anatulia.
Yeah. Kelele mingi unaweka kando.
Ukweli. Hizo.
Alafu hata bado hukuniambia, unajua Umo ni kubwa bana. Umo unatoka Umo na wapi?
Inako.
Oh, Inako. Oh.
Wewe unatoka Tasia wapi?
Tasia. Tasia tu unajua kwa ndege?
Najua tu ile shule. Hiyo shule inaitwanga Tasia? Hiyo hapo kwa stage.
Oh. You never know. Maybe who knows, who knows.
Lakini si hapo ni karibu na Umo.
Who knows, maybe siku moja tutapatana. Nikupeleke date tena. Juu vibe yako imenibamba bado unaona. Unajua mtu akikubamba mtu husemanga ukweli.
Ukweli. Nini imekubamba?
Vibe tu, unajua dem anafanga mtu ametulia. Mi sipendangi mapaparira mingi mimi. Juu pia mi si mtu wa mapaparira. Sana nataka mtu mwenye tukikuwa kwa keja hatubishani sana. Kwanza turn off yangu na dem ni dem anaongeanga sana ni turn off kwangu sana.
Oh.
Na wewe
So unataka mtu amenyamaza?
asi akuwe amenyamaza akuwe tu
Katikati.
asikuwe ati ameboeka sana, asikuwe tena tu ati amekasirika sana.
Oh. Unakunywanga?
Mi na siwezi kudanganya, mi nakunywa, sherehe napiga.
Unavuta kitu?
Kuvuta hiyo nayo siwezi sema, hiyo that's a story of another day.
Oh.
Hiyo ni personal information.
Sherehe unaendanga ovyo ovyo ama occasional?
Sherehe. Sherehe mi naingianga, mi acha nikwambie hadi life itself kwangu ni sherehe. Unajua mi napendanga kukaa poa, napenda kung'ara. Sasa ni kaa sherehe tu kwangu, lakini sherehe yenye tuseme tu ni kuenda sherehe, maybe weekends tu.
Oh. Hiyo ni poa.
Alafu wewe turn off yako kwa jamaa inakuanga gani?
Sipendi mtu ana smoke. Kukuwa unclean. Ushaipatana tu na boy ako tu mchafu. Usafi muhimu
Alafu kwanza wewe unasema uko job, si ndio? Unaishi kwenyu?
kwangu.
Unaishi uko na kwako? Unakaa mdogo kukuwa na kwako, uko na sponsor?
Kwani nakaaje? Kwani lazima mtu akuwe na sponsor ndo akuwe na kwake?
Unajua madem rika yako wengi wanakuanga wako kwa wazazi wao.
Wewe hujui hata niko rika gani?
Kwani wewe si unakaa uko 20 something, 20, 22.
Haujui? Umenipeleka nyuma.
Uko na ngapi?
Hapo tutaongea tu.
Acha, na bado nikuulize, uko na mtoto, si ndio? Walai.
Si nakwambia naishi kwangu.
Na uko na baby daddy, si ndio?
Eh.
Mi saa mi ni dem mwenye ako na mtoto mimi. Na kuna baby kwanza kama uko na mtoto alafu uko unaongea na kukuwa na mtoto si mbaya, unaona? Uko na mtoto alafu tena uko unaongea na baby daddy.
Sasa nani kama tunaongea na baby daddy?
Hizo ndio vitu zinaangushanga relationship. Juu unapata ndio tuko na relationship na wewe fiti.
Hiyo ni.
Sometimes nasikia baby daddy anakupigia, mnapatana, sijui mnaenda kufanya nini huko.
Akitafuta. Unajua kila mtu ako na principles zake. Kitu yenye ilifanya nimwache haiwezi fanya nimrudie.
Oh. Na ni sawa tu bado. Kula kula, wewe unaona haukuli. So mi naweza wish next time tupatane mi na wewe tubonge. Tujuane poa. Mi nakuanga pia mse lazima nikusome some kwanza ndio nikujue poa juu mademu wengi wanakuanga madeceptors, wanakuanga waongo sana.
Umetupea jina mbaya.
Si wote, unajua ni wachache, lakini mademu wengi wanakuanga waongo sana. Mi naye niki detect yani unanidanganya ama anything, Inaisha tu hivyo tu hiyo yani hiyo design.
Sawa, tutapatana tujuane.
Sawa, fiti basi.